My name is Samuel Mwaura, County Secretary in Nakuru. Today morning, I led a team of chief officers. We have the Chief Officer for Administration, Dr. Koech, Chief Officer for Environment, CEO Ken, and other staff working in the office of the governor, including the political office. We had come here to assess the damage that was done yesterday, following yesterday's the so-called demonstrations. There are some people who came to the sub-county offices. They burned down some of our most essential vehicles, like the fire engine. Some garbage truck was destroyed, some revenue vehicles, and therefore within Molo sub-county, both the sub-county offices and the municipality offices have been vandalized. We have no ability to offer services for today and tomorrow. So we have allowed our staff to go back to home because there is no even space to work from. There are no furnitures. We have been here with the chair of the municipal board. The offices are totally vandalized. There is nowhere for anybody to sit or work from. However, we'll be making arrangements so that the people of Molo can continue accessing services, because it's not the fault of the people of Molo that this has happened. So between today and tomorrow, we'll seek an alternative space as we work with the police to establish what happened here, to make sure that the people of Molo can continue getting services. We want to appeal for calm from the people of Molo. I know they feel the pain of the destruction that has happened. A lot of taxpayer money will be used to buy new vehicles, to repair these offices, and therefore the cost will be very heavy again back to the people of Molo. So we ask for calm. We ask for that such incidences should not happen again, because now the people of Molo have no ability to get services today and probably tomorrow from the county government of Nakuru as we make arrangements. However, for very critical services within the sub-county offices, the sub-county admin and the heads of departments will be around, will be available to be able to assist the public, and therefore services will somehow continue being offered until we get an alternative solution, which will be able to communicate to the community where they'll be able to access services for the county government from Monday. No, we are still taking an inventory of what has been damaged, so that we first of all report that to the police. After that, we'll be able to bring assessors to be able to tell us the cost of the damage. But just looking around, you can see all the vehicles are burned down and all the buildings are destroyed and burned. So we are not able to tell the exact figure at this point. But the municipal offices and the sub-county offices as they existed, they have been burned down and all the assets which were there. Yes, it will. A good fire engine will cost between 50 to 70 million, depending on the specifications. So again, the cost of replacement will be a bit high.
Asanteni sana wakaaji wa Molo. Kwa majina naitwa Ken Mongai. Mimi ni afisa mkuu mtendaji katika idara ya mazingira Nakuru, katika serikali ya Nakuru hapa kaunti ya Nakuru. Na leo tumetembea hapa katika ofisi zetu za gatuzi la Molo kukuja kuangalia yale mambo ambayo yalifanyika hapa kufuatia maandamano ambayo yalifanyika jana tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2025. Na tumeona ile madhara ambayo ilifanyika hapa ya uharibifu wa mali ya umma ambayo ilifanyika katika harakati hizo. Imetuhuzunisha sana kama serikali kwa sababu tuliweza kupoteza mali mingi sana hapa ambayo kwa hali moja ama ingine itaweza bado kununuliwa kwa ushuru wa mwananchi. Tungependa kuomba wananchi wa Molo waweze kushirikiana na vitengo vya usalama katika uchunguzi, na tuweze pia kuuliza vitengo vya usalama viweze kusaidia katika kuchunguza haya maneno yale yaliyofanyika, na wale ambao wote walihusika waweze kuchukuliwa sheria za nchi. Ningependa pia kusema zile huduma ambazo zimeweza kusitishwa kwa leo na pengine kuanzia kesho kwa siku kama 2 ama 3 hivi ni huduma za kuzoa taka ambayo idara ambayo mimi ninasimamia inafanya hiyo katika masoko yetu, boma za watu na barabara zetu. Lakini ningependa kuhakikishia wakaaji wa Molo tutafanya vile ambavyo tunaweza kuweza kuwaletea gari lingine hapa, tukiendelea Kutengeneza hiyo tingatinga ambayo iliweza kuharibiwa na waandamanaji. So tutaweza kutuma gari hapa aina ya lori ikuje iweze kusaidia wakaaji wa Molo, wa Kuresoi North na Kuresoi South, iweze kuwasaidia kusafisha mji yetu. So tunaomba vijana wetu pia tujiepushe sana na kutumika vibaya kwa maneno kama hayo, kwa sababu baada ya hiyo sisi vijana ambao ndio tuko na nguvu ya kufanya kazi ndio bado tunaenda kutumia ushuru wetu na kutozwa ushuru kuweza kufanya kuleta zile huduma tena hapa. So kwa hiyo.
Ni kilo mingi.
Nilikuwa na sijui tano. Sasa mimi najua nilikuwa